Nawaomba huko mnapokwenda kwenye vyuo vyenu, unganeni. Mimi unavyoniona nimezaliwa katikati ya Wazigua waliozubaa kabisa, tena sio Wazigua, si kiasili ni Wanguu, ila tunasema tu Wazigua kwa sababu kusema Mnguu kwa watu hawatakuelewa. Mimi natokea Songwe. This is the place of my destiny. Japokuwa leo nikifa nitaenda kuzikwa kwa wale Wazigua, hawatanipeleka Songe, ila ndo ninakotokea Songe. Kwa hiyo imefikia muda tuungane vijana wa mkoa wa Tanga. Uwe unatoka Kilindi, uwe unatoka Bumbuli, uwe unatoka Handeni, uwe unatoka Korogwe, uwe unatoka wilaya yoyote ya mkoa wa Tanga. Let us live as a brothers. Leo nyie mmekutanishwa Tanga, kesho kutaneni wenyewe mliosoma Dar es Salaam, kesho kutwa kutaneni wenyewe mnayetokea Mwanza. Huu mkoa ni wa kwetu na sisi ndio tuna wajibu wa kuendeleza huu mkoa, hakuna mtu mwingine. Cha kushukuru Mungu kupata viongozi kama hawa ambao leo mimi nasema kwa mara ya kwanza ndio naona wamekutanishwa vijana wasomi kutoka maeneo, na mmemsikia mwenyekiti. Mwenyekiti yule atakuja kuambia vizuri siku nyingine. Nilitoa speech nzito sana Mzumbe, wakati naona Chadema wengi wanakwenda kugombea nafasi za Bavicha huko na Bawacha, wana CCM wengi hatuendi kule. Nikawaambia siku ile dunia imebadilika, siasa zimebadilika. Siasa zinahitaji wasomi, zinahitaji watu wa kufanya analysis ya hatari. Nendeni mkagombee. Mimi nina wanafunzi wangu waliacha mtihani wakaenda kufanya special, na leo tunavyozungumza hatuwezi kutaja wengine nafasi zao, sio vizuri kwa sababu mnaweza msiamini, lakini walimsikiliza mwalimu wao. Lakini leo tunao vijana ambao ni wenye viti wa mikoa, ni wajumbe wa baraza, lakini wengine wana nafasi ambazo hatuwezi kuzisema ndani ya serikali. Kwa hiyo tunawaomba na nyinyi, fanyeni kazi. No one knows about tomorrow. Someni, isaidieni chama, wasilianeni na viongozi wenu, waambie huko ulipo wakulinki. Leo kwa mfano, mwenye katibu ni mtendaji, anaweza kukulinki na katibu wa wilaya yoyote wewe unakosoma huko. Mimi nilikuwa natoka Wino Sekondari kilomita 136, ninakwenda kuzungumza na katibu wa vijana wa wilaya, ninakwenda kuzungumza na katibu wangu wa vijana wa mkoa, ninakwenda kuzungumza na katibu wa CCM wa mkoa, ninamwambia yanayoendelea kwenye kata niliyopo, ninamwambia yanayoendelea kwenye wilaya niliyopo, alafu nampa alternative nini tufanye. Ilifikia walimu wananiita kada masikini wa CCM, ni mimi. Na wakati CCM ukivaa shati la kijani watu wanakuzomea. Mimi Songea nishazomewa, nishafanywa mpaka kichwa hivi, lakini sikuacha. Na kuna muda nilikuwa navaa shati la kijani peke yangu na ushahidi wa watu huko, lakini I have my dream kwamba one day haya mambo yatakwisha. Yaliisha. Leo mnavaa mashati ya kijani, leo mnatembea kifua mbele na mnajiamini kwa sababu kuna watu walifanya kazi kubwa. Mwenyekiti RC amekuja. Kwa hiyo kwa kumalizia nasema vijana wenzangu, nawaomba huko mlipo, fanyeni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Shirikini mikutano ya matawi ya vyuo vyenu. Shirikini mikutano ya Senate, wale ambao wajumbe. Lakini hata kama sio mjumbe, kashiriki hata kwa kufanya kazi za kawaida, volunteerism, wa kufahamu we ni fulani. Shirikini vikao mbalimbali ndani ya kata zenu, vile vya serikali, lakini shirikini vikao vya chama na nendeni kwa mabalozi wenu, nendeni kwa viongozi wenu wa chama wawafahamu, ili muda unapofika mwaka 2025 27, nafasi hizi ni za kwetu, ni za kwenu. Na falsafa yangu moja inaitwa falsafa ya darasa, ndio alioisoma Omar. Nataka niwaambie, the philosophy of the classroom will one day be the philosophy of this nation. Falsafa ya darasa kuna siku itakuja kuwa falsafa ya nchi, kwa sababu kila tukienda tunazidi kuzalisha watu wanaotuelewa, watu wenye maono. Nataka niseme philosophy of the classroom ni faida pia ya mwenyekiti mlionaye huyu hapa, kwa sababu huyu anajua alikotoka, anajua alipofika hapa, lakini mwanafilosofi mmoja ambaye kwa sasa ana nafasi ambaye siwezi kuitaja hapa kwa sababu tuna vyombo vya habari, ndio aliyofanyia wepesi na mambo yakaenda vizuri. Tunafahamiana, tunajuana, na ndio maana nafarijika kuona hata hapa nina wanafunzi wangu wawili niliowafundisha miaka miwili darasani, nao hapa wanatoka Handeni. Simama wewe,